Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tunashuhudia ni fainali nyingine ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ni Simba lakini pia na Yanga. Na katika mchezo huu niseme kwamba rekodi mpya zitaandikwa. Ni majira ya saa 10 katika uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Moja kwa moja nitaomba nikutajia predictive lineup ya Yanga ambayo inakwenda kuikabili Simba. Namba 1 atakuwa ni Farouk Shikalo, kwa sasa ndiye anayeshikilia namba 1 ndani ya klabu ya Young African mara baada ya mlinda mlango namba 1 Metacha Mnata kuwa nje kwa vitendo vya utovu wa nidhamu. Lakini pia namba 2 ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari amekuwa na kiwango bora sana na sasa naweza nikasema kwamba ndiye anaitumikia namba 2 ndani ya Yanga. Na namba 3 ni Adeyum Saleh. Namba 3 Adeyum Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora, lakini pia ni mara baada ya Yasin Mustafa kuwa nje ya dimba kwa sababu ya majeraha ambayo yanamsumbua. So Adeyum Saleh anastahili kuwa namba 3 na ndivyo ambavyo anatumika katika michezo ambayo tumeshuhudia. Huku namba 4 ni Dickson Job. Dickson Job amekuwa ingizo jipya lakini ambaye amekuwa na manufaa zaidi na ndio maana moja kwa moja ameingia katika kikosi cha kwanza cha Young African. Lakini pia namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini pia kwa sasa anaingia uwanjani akiwa na kitambaa cha unahodha. Ni ule uwezo ambao anazidi kuonyesha, lakini pia kuiongoza safu ya ulinzi wa Yanga ili isiruhusu mabao. Namba 6 ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe nadhani tumeona siku hizi kuna muda anacheza namba 6, lakini pia kuna muda anacheza kama namba 8. Ni kwa sababu ya kikosi lakini pia na mfumo mpya wa Nasreddine Nabi. Upande wa namba 7 ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya amepangwa kama namba 7 lakini uwanjani anacheza kama namba 6 au anacheza kama namba 8. Lakini pia tukiangalia upande wa namba 8 ni Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda anacheza kama namba 7, labda hapa amepangwa namba 8 ila Tuisila Kisinda anacheza kama winga wa kulia. Lakini pia upande wa namba 9 ni Deus Kaseke. Deus Kaseke hapa atasaidia upande wa namba 9, huku pia upande wa namba 10 ni Faisal Salum. Faisal Salum amekuwa na kiwango bora katika michezo ambayo tumeshuhudia akicheza kama namba 10, akipeleka mashambulizi, akisaidia kidogo katika safu ya viungo, lakini pia akihakikisha wachezaji wale mawinga na mastriker wanapata mipira, lakini pia na yeye mwenyewe anapata bao. Lakini pia upande wa namba 11 ni Yacouba Songne. Nadhani tunafahamu uwezo alionao Yacouba Songne kusaidia kikosi cha kwanza cha Yanga. So naweza nikasema kwamba hao ndio wachezaji 11 katika predictive lineup yetu ya leo wanaoanza dhidi ya Simba ni katika fainali nyingine ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Je, kwa kikosi hiki unakipa big yes au big no? Una yapi? Share kwenye upande comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.